Kesho, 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 kumbuka kesho, kumbuka kesho,
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo Sud, wakimbizi waliorudi Rusangi wamebaki na mahusiano nzuri pamoja na wakaaji fulani fulani wa Bugo. Mutoni na Chuma walizungumza kwenye simu. Na pia programu ya reinsertion sociale ya vijana walioondoka ndani ya vikundi vya kijeshi inakumbwa na shida fulani fulani ili ianzishwe. Mabibi Mwele na Margarita wanajifunza namna gani wanaweza kupata suluhisho kwa shida hiyo. Tujielekeze ngambo ingine pa Bugo Nord. Wakati Merveille alikuwa akitafuta namna ya kusaidia mwalimu anayekuwa gerezani, Kipasi na kundi lake walikuwa wakifurahi na kusherekea kuona wamefaulu kutatiza adui wao mwalimu kwa kumweka gerezani kupitia mashtaka ya uongo. Ila mmoja wao, Baba Papi, zamiri inaendelea kumsumbua, anakuwa na woga wa uvumbulikane. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Mutima, tutembee mbio mbio tufike ku centre.
Karambi. Ndiyo.
Tukechelewa kuko risque tukutane ule avocat shatoka.
Ah, unasema kweli wangu.
Eh.
Batu wenye balisomaga sheria banakuwaka na maprinsipe zabo kabisa.
Ndio mon cher. Eh. Ah bon?
Ata retard ya minite 2 inaweza tuma hatutamukutana.
Bo, hivi hatuko tena mbali na centre. Kwanza tuko ba sportif. Tukimbie kwanza ndio tumkute.
Kabisa.
Eh. Ule tunjo anaweza saidia mwalimu kutoka mwi dossier.
Ndiyo wangu. Ifo nasaidia mwalimu kutoka.
Eh. Ndio.
Mwalimu wa watu iko inosa.
Eh.
Alishasaidia ba vijana mingi ya hapa Bugo Nord pia na bakoto Muhumuro.
Wangu, sijua hata kama naosha ona.
Ndiyo.
Depuis mwalimu afungiwe, maaktivite yote ku centre isha shimama na bajene ya muhumuro tena na babugo. Habana tena uhusiano sa vile zamani.
Hey. Kabisa hizi habari zenye ziko zinazunguruka kumtandao.
Ah.
Hey, vijana mingi watakuwa manipulés.
Haziko hata za mzuri.
Mimi nakwambia Pablo, watakuwa manipulés.
Ndio.
Mama.
Ah, nini?
Pablo, simama kwanza.
Nini Mutima? Eh.
Ah, angalia.
Yo.
Akose iko mienjo siku naona mzuri.
Yo, nini njo imekuwa?
Lupango baisha ibomora kweli.
Mungu wangu we. Tena njo nini hii? Eh, twende kwa tupafike wa. Eh, mara yo mistetika hivi.
Tukimbie basi mbio. Oh, mama we.
Eh, ai.
Lupango yote ya santre ishabomolewa.
Mutima, haiko tu milango yo peke. Ona na madirisha zote.
Mana yanje we.
Mie wabo eh. Oh. Vyote valisha viva.
Yesu.
Hamuna tena hata materiel mo.
Ariko se ni iki cyabaye hano pe?
Mbone sale na bakia vide banduku mie wabo. Ah.
Mungu we, na materiele moya hakuna.
Nikusema nini?
Haiga mana, ko nta kamaro dufite.
Oui, ingia. Oh, mkaribie sana, mkaribie kabisa.
Asante sana Bi Margarita. Jambo.
Jambo yenu bandugu.
Jambo, jambo mama.
Jambo Bi Marguerite.
Ndiyo, ndiyo.
Minashukuru sana kuona munarepondre kwa invitation yangu.
Ndiyo, ndiyo mama.
Munajua nyie shirika la raia, mina bakonsidereka sakisi bashauri bangu ba kwanza.
En tout cas, asante sana Bi Margarita. Tunashukuru sana kutuhusisha na shie kwa maendeleo ya komunote yetu kabisa.
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo mama.
Kama nilipenda nibaone, ni juu nilikuwa lazima nibainforme gisi vitu vinaendelea kufuatana na ile mpango yetu tulikuwa nayo ya demobilisation.
Ndiyo mama.
Mimi nadhani mnakumbuka ile programme.
Mm.
Ndiyo Bi Marguerite.
Ndiyo, ndiyo. Eh.
Ndiyo. Serikali yetu ya Bugo ishapata fasi kule ku masomo moya hapa Bugo City.
Mm. Ah bon?
Me ile masomo ikingaliki chantier, eh?
Mm.
Bon, njo kwetu toka tunafanyia kwa activité yote pamoja na bademobilize bote.
Ah, Chef Margarita, unaweza kunihusu niulize ulizo mama?
Abe? Ye, njo maana nilibaita hapa.
Ah.
Nilibaita hapa nibainforme.
Ndiyo.
Na nyie kama mko na ulizo, mjisikie tu huru kuuliza juu mimi napenda angu sana mazungumuzo.
Ndiyo, ndiyo.
Uliza mzee Kasiksi.
Ndiyo mama. Ulizo wangu ilikuwa vipi Margarita? Mbona ile masomo ilikuwa nasaidia watoto wetu kwa education? Mais binazoonekana sasa vile tunasacrifice education ya watoto juu ya wale babandi tunaenda baweka pale. Eh? Ile haiko maendeleo tena hapa kwetu.
Mzee Kasiksi, ile muradi ya demobilisation ni ya maana sana. Kama hakuna usalama mwa hii region, hata education nayo haiwezi endelea mzuri hapa kwetu.
Hapana. Usinisikie mbaya chef. Vraiment pardon. En tout cas mie niko la voix des sans voix.
Hakuna probleme, uliza tu.
Ndiyo mama. Mi haiko mpeka njo niko nawaza vile. Batu yote ya Bugo biko na makestion za mingi mingi kusema ke eske ile mipango yenye biko banapanga itasaidia Bugo.
Maneno gani sasa ile?
Ni maneno mingi watu biko banasema mama. En tout cas banajiuliza eske bale barebele banastahili kwenda ikala mwele nyumba ya mzuri vile ha?
Tufasirie.
Utoshe watoto utie wale watu babandi mule na kwa vile njoko ba remercier kwenye balifanya, na bengine biko nasema aseme akose juu muko binamu yako njo maana, na bengine biko banasema kama
Munisikie muzuri, munisikie muzuri.
ndiyo mama, mwangaza kidogo tatusaidia.
Musifate vile venye batu biko banasema.
Ah,
Mie kiongozi niko mbele yenu.
ndiyo
Musikie venye mimi niko nabaambia.
Haiko hata sema nataka bapatia matabishi au nini. Ni sécurité yetu ndio tuko tunatafuta.
Ndi, nzuri.
Binaeleweka bile kabisa.
Ndi.
En fait, kama nilichukua bale bademobilize benye balitoka mbikunzi ya kijeshi, tukabatusha maka militaire, juko benye habakuwa tena na furahia gisi balikuwa nakamatiwa mule.
Ndio mama. Ndio mama. Ah. Ndio, vile tulisikia kabisa.
Okay.
Singechukua ile riski ya kupoteza tena vijana ya hii region.
Hapana, haikuwa mzuri.
Chapo balikuwa deja bashakuwa na bidii ya kujitoa bo peke mkikunzi ya kijeshi ya udari.
Ndio.
Balikuwa najua kama bakitoka mule batarudilia maisha yao ya zamani ya uraia, na ndio maana nilikamata ile mpango.
Ah. Nilikuwa nyingine ulizo mama.
Uliza tu.
Nilikuwa nawaza hivi. Eske Irusangi na Muhumuro nabo baliparticiper contribution fulani juu ya ile programme? Juu mimi naona sasa vile hii kugisi mimi nasikia programme ni programme iko programme regionale. Juu sizani kama ni mubugo tu njo hii programme iko. Mama, unanisikia pale mzuri?
Mimi nasikia.
Na Bugo yo peke haizi kamata charge ya hivi vyote. Na kusacrifier ma projet zingine zenye tulikuwa nazo.
Mzee Kasiksi, sielewe mie ae tu njo unapenda uoneshe kama hii projet haina maana.
Baba. Bon.
Eh? Leo mie uju kama mimi nakuwa mtu wa maana leo mu société.
Ndi.
Si ni juu nilifanyaka ile formation ya menuiserie na leo nishakuwa grand menuisier. Nikafanya ingine formation ya journalisme.
Ndi.
Wewe peke unajua kama leo je suis un grand journaliste.
Ah, en tout cas,
Vraiment.
Eh?
coup de chapeau kwako, coup de chapeau kwako kabisa.
Sasa ilikuwa juu ya ile mradi.
Ndiyo.
Nilijifunzaka bile vyote ile makazi zote kwa wakati ya uongozi ya Bimwele. Eh? Unasababu kama na mie nilikuwaka démobilisé.
Vraiment.
Sifo kuwa na yua vitu vimwa sazi mwazimoa.
Pale unasema kitu ya maana sana Chuma.
Ndi, pale mimi nasikia.
D'ailleurs mimi nakumbuka kule ku centre de mobilisation tutakuwa na lazima ya batu bakuforme bengine makazi mbalimbali za gisi coupe couture, menuiserie, makazi za mingi za mingi tu za mikono.
Kabisa niko tayari kusaidia. Eh?
Ah bon?
Oui, niko tayari kabisa kusaidia wengine vijana kwa ile makazi. Na tena nafanya kubure.
Kweli?
Ah bon?
Oui, juu tutoshe ba jene ba mingi mu chômage na baanze jifalia mu maisha.
Ah, hii engagement ya chuma, ewa, na mimi inanigusa.
Inanitia moyo kabisa.
Ndiyo, ni engagement mzuri sana. Na mie fo mimi natafuta nyumba karibu ya pale. Nifungule yako ingine nganda restaurant. Tembeza pombe. Nisikie toka nyuma mwa ikope.
Karibu Merveille.
Asante sana mwalimu.
Ah, basi pole. Tena unafika kuniangalia mwa prison ya mbaya hivi.
Mwalimu, mie njo nilipashwa kuambia pole tena na hii magumu yote ukwamo.
Ni hatari kabisa. Hasa niambie basi.
Oui.
Dossier inaendelea ikule.
Ah, pole pole tu.
Ushaongea na avocat? Iko bakia humu ni shida. Hapa kazi zangu zote zishasimama kabisa. Inafaa nitoke humu haraka sana. Juu nikibakia humu ni shida.
Aha, bon, nadhani avoka naendelea mu mademarshe si vile?
Ndiyo.
Me lakini ni hatari sana.
Oh. Merveille, unajua.
Oui chérie.
Tangu niingie mwa prison, siyasambaka hata.
Ah.
Kama hatukwe suple mwa dossier, itakuwa hatari.
Mungu wangu.
Musiku za mbele kuko riske banitume ku prison centrale ya Bugo Sud. Olo kule ni kifo tu.
Bon, mi najua ile yote chéri wangu. Lakini
Lakini nini sheri wangu biko aye?
ko shida ingine yenye ongezeka.
Shida gani tena banduku? Usiniambie tena kama nili alifanya madega.
Hapana.
Biko aye.
Habari yenyewe sio hata kama nianzie wapi juu nikuelezea hayo.
Oh, Merveille, nielezee tu.
Basi.
Basi nini sheri? Unajua, wewe usiogope, wewe nielezee tu. Mimi gizinisha kuwa hapa. Nisagi tu muti balipiga koradi.
Ah.
Hata radi zipige ngapi na mvula nyeshe yaye. Siwezi ogopa tena kitu.
Chérie.
Oui. Nielezee s'il te plaît.
Mwalimu, santrako ilijaribiwa.
Na nini tena?
Balibomola milango na kuiba bitu byote.
Hapa, usiniambie vile Merveille. Mungu wangu. Sasa hapa ndakuwa tena mgeni wa nani?
Pole mwalimu, pole, pole, courage.
Merveille, hata wewe peke shiti kufasi yangu. Ndatoa courage wapi mwa hii hali ya hivi?
Pole.
Kitu yangu ya mwisho nilikuwa natumainia ilikuwa ile centre yangu ya fitness. Sasa njoo inayo wanaibomola, wanaiba kila kitu. Nilikuwa nawazia kama kupitia centre yangu ya fitness naweza kuunganisha vijana wa Bugo Nord na wa Muhumuro, basi ishi katika chuki, katika ugomvi juu ya ukabila.
En tout cas.
Ay. Hapa ndoto zangu zinakuwa bure, zinapotea, zinazimika.
Chérie, ulishafanya yenye ungeweza. Usijihukumu, byengine vya maana biko huku mbele.
Merveille, malgré vyote benye nilifanya, mimi nakuwa wa bure sahi. Batu wananitukana kwa mitandao, wanasema oh, niko criminel.
Hapana.
Na kitu nia yangu ilikuwa tu moya tu, kuunganisha tu vijana.
Basingie muujeuri, basingie muujambazi. Ah, Merveille, mimi nakuwa bure. Hapa mimi naishue tu.
Hapana, hapana mwalimu, aweshwe hata.
Merveille, nishaishue.
Hapana.
Na nguvu tena kusaidia binamu yangu Nedi, sina tena hayo.
Bon, sikia, mimi nakupromettre ke naendelea kukuwa karibu yako.
Oui.
Tutapiganisha pamoja mpaka haki yako ipatikane, chérie.
Kamata ingine. One. Kumiaka yako kudake na kushinda. Na muko mnakula. Mimi nilibambia angalia msichange zile maembe. Mutie za kuivya ngambo moya na zile za mubichi nyo mutie musake tutakuwa
Stop di. Ah. Biko na batupia maembe pale muchi musaki. Muko natia matumbu zenu na desordre. Mie njo kiongozi wa hii kundi ya kijeshi. Unasikia? Mimi napashwa bakabulia. Tunaelewana?
À vos ordres, chef.
Okay. Mungu anichagule kwanza embe zangu. Voilà. Zile 10 za kuangara pale, zile za jaune. Muzitie kwanza pale pembeni. Na nyinyi mkabule zile za hizi zinabakia.
Yangu hapa.
Di, mwache fuyo mbio. Ile njo chakula yenyu tuko nayo hapo maipori. Mwenye anatia fier aende deka kwa tate yake. Jeshi wa mpori achakulake chakula. Munasikia?
À vos ordres, chef.
Mie nilishasema mfunge vinywa di. Jeshi mwenye ni shujaa anapashwa kubali kwanza mateso mbele apate furaha kweli kweli. Nyie munasikia? Iko na mai kweli. Nyie mbaki na matumaini, munasikia? Mimi niko nashangalia bale bajeshi yetu benye bale tukimbia bila sababu juu ya kuogopa njala. Ile ni kukua pumbafu. Jeshi shujaa haezi shindwa kazi. Mnapasha kazana na vita. Juu ya shida kidogo kidogo tu wanakimbia. Eh? Siku tutafaulu mwa hii vita, mimi nawaambia tutakuwa na kula kuku mbili na samaki tano tano. Munasikia?
Di, ange nisikurukie, ange nishuke.
Di peti, ayo unashuka kumuti bila ruhusa yangu. Mimi naona sasa vile unaanza nikamata sasa vile rafiki yako. Unasikia?
Hapana kiongozi.
Eh? Iko sasa vile unanisababu. Shie bote hapa ile ndio chakula yetu. Rudia upande kwa ile muti uchumie benzeno maembe. Unajua biko siku ngapi hapa kule?
Kiongozi, usinisikie mubaya. Mi naona bitu ya maana kuzidia maembe.
Manake vyote benyewe unaona ni vya maana kwako? Unafikiri mie nda bitakuwa vya maana kwangu? Mie njo kiongozi wenu. Mie njo najua nini ya maana na nini yenyewe haiko ya maana. Nini njo naona?
Kiongozi hodari. Isa niko kumuti. Mi naona kwa mbali mere umoya anabeba grand saki ya miogo kabisa kumgongo na mtoto wake anamsindikiza na kibuyu ya mai. Njo mi naona twende tubanyanganye tukule hata 2 jours.
Kukosa akili ni shida kabisa. Manake aone kama hata tunamunyang'anya ile chakula kisha ile siku mbili hatasikia njala tena.
Mkubwa hodari. Basi kukula 2 jours tunashiba, si ni bien tu. Basi njala ina.
Toka pale pumbafu, utakuwa strategie sawa mimi siku gani? Ukisema njoo tufuate yule mwanamke mumaele, tujue anaishi fasi gani. Inaonekana kwa kijiji hapa karibu yenye anaishi yako wala soko. Kisha itatupermettre tuingie pale tuwashambulie na tupie. Ale, di, mupite huko tumutafute.
À vos ordres, chef.
Alipitia.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Chef Margarita anafurahi kuona wakilishi wa shirika la raia ya Bugo wanaunga mkono programu ya demobilisation ili ifaulu. Chuma ambaye alikuwa naye demobilize zamani na kwa sasa anakuwa mtu wa maana pa Bugo, aliahidia kujitoa kusaidia vijana wengine ili wafaulu maisha yao ya uraia. Je, ni faida gani wakaaji wote sawa vile mzee Kasiksi na Chuma wanaunga mkono viongozi wao mukazi za kuleta amani na kuinua maendeleo na zaidi kuongeza ushirika kati ya wakaaji wote ingalawa wanakuwa na uraia ama kabila tofauti?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho, kumbuka kesho.